Kabisa moyo wako na Bwana ataendelea kujifunua kwa sababu yeye ni neno la kweli. Amina. Basi tunaendelea na somo ambalo tulikuwa nalo asubuhi. Tulikuwa na somo linaitwa misingi ya ushindi katika vita vya kiroho. Tulikuwa tunaangalia ni kwa namna gani neno la Mungu linageuka kuwa silaha. Amina, watu wa Mungu. Na wakati mwingine tena wa neno, hakikisha kwamba upitwi katika kipindi hiki. Na baada ya hapo tutaomba uwepo wa Mungu. Tutaomba uwepo wa Mungu uweze kukutana nao. Nguvu za Mungu ambazo utatamani kila wakati ukumbuke hii nafasi. Na kila wakati utapokuwa unaangalia na kukumbuka, utakuwa unakwenda na kukimbilia magotini kukaa. Amina. Uwepo wa Mungu. Mwanzo tuliangalia namna gani neno linafunua uongo wa shetani, na tukajifunza kwa kina. Amina. Tukajifunza kwa kina, na leo tutaangalia ni namna gani neno linaimarisha imani ambayo inageuka kuwa silaha. Namna gani neno linaimarisha imani ambayo inakuwa silaha kwetu sisi dhidi ya mashambulizi, dhidi ya mashambulizi ya ufalme wa giza. Namna gani neno linaimarisha imani ambayo inakuwa silaha kwetu sisi tunapokuwa tunapambana na vita vya kiroho. Amina. Imani haiji peke yake kwa maneno ya kibinadamu. Yaani kweli unaweza ukapata maneno fulani yakakuongezea imani, lakini njia ambayo Biblia au inatuhakikishia ni kupitia neno la Kristo pekee. Ukisoma katika ile Warumi 10 na ule mstari wa 17, anasema basi imani huja, ambazo chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Neno la Mungu ndilo ambalo linaloifanya roho yako iweze kuimarika. Kwa kadri ambavyo tunasikia neno la Mungu ndivyo ambavyo tunazidi kuimarika. Kwa kadri ambavyo tunasikia neno la Mungu ndivyo ambavyo tunazidi kumjua zaidi. Kwa kadri ambavyo tunasikia maneno yake matakatifu ndivyo ambavyo sasa hofu inazidi kuondoka, mashaka yanaondoka, kwa sababu tunazidi kumwamini yeye. Tumaini linaongezeka, uwezo wa kuvumilia matatizo unaongezeka. Amina. Kadri tunavyosikia neno la Mungu ndivyo ambavyo matunda ya Roho yanazidi kuzaliwa, matunda ya Roho yanazidi kuongezeka ndani yako. Upendo wa Mungu na upendo wa Kristo ndani yako, upendo pia kwa watu na upendo kwa Mungu unaongezeka. Utii, uwezo wa kutii unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolisikia neno la Mungu tunapata pia neema ya kumpendeza Mungu. Tunapata neema ya kumpendeza Mungu. Tunapolisikia neno la Mungu linatugeuza kabisa na kutupa nguvu ambayo hakuna jambo lingine, hakuna neno lingine, hakuna maneno mengine yanaweza kufanya kazi hiyo, neno na kuzalisha imani ndani yetu. Amina. Amina, watu wa Mungu. Tutakwenda kuangalia tu baadhi ya maneno, ni kwa namna gani imani inavyoimarisha, neno linavyoimarisha imani linaweza kuondoa hofu. Ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani? Tunajua hofu au kuogopa ni namna ambavyo mwanadamu amepitia katika nyakati tofauti. Anapokutana na jambo fulani ambalo akijiangalia huko nyuma alishakutana nalo. Mathalan, kwa mfano, kwa mtu ambaye alishakugongwa na nyoka, anapopita porini au sehemu ya majani akakutana na kitu chochote kinacho au jani la sura na mfano wa nyoka, mtu huyo hata kama limegusa kidogo, lazima anakuwa na wasiwasi, anaogopa ndani yake, akijua ya kwamba tayari ameumwa na nyoka. Kwa hiyo hofu ni mlango ambao adui anautumia kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawawezi kuendelea mbele. Hofu, hofu, uoga, hofu. Namna gani?
Neno la Mungu linaweza kuimarisha imani ambayo inaweza kukabiliana kuitoa hofu. Tunakwenda kujifunza ni kwa jinsi gani silaha ya neno la Mungu inaimarisha imani ambayo inatusaidia kukabiliana kuwa silaha wakati ambapo shetani anapotumia hofu kuja kwako ili kutoe kwenye nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatumia silaha mbalimbali, moja hapo ni hofu. Ndio maana tukisoma katika ile andiko la Isaya 41 na ule mstari wa 10, ni andiko ambalo nalipenda sana. Isaya 41 na ule mstari wa 10, tumeshasoma mara kadhaa. Inasema hivi: usiogope, usiogope. Inaanza na neno usiogope. Kwa nini? Oga umeingia ndani yako. Usiogope mwanangu, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haya ni maneno mazito sana ambayo Isaya anazungumza kwa taifa la Israeli, anazungumza pia kwetu sisi. Kumbuka ni Bwana mwenyewe alikuwa akizungumza, anasema usiogope. Kwa maana, kwa nini usiogope? Kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wakati nilipokuwa najaribu kuangalia neno usiogope, ukiangalia katika Biblia limeandikwa mara nyingi sana, usiogope, usiogope. Hata Yesu wakati anataka kuzaliwa anapewa zile habari njema, anaambia usiogope. Hata Yesu wakati anafufuka wale wakina mama walikwenda, anaambia usiogope. Hata Yesu alipowatokea wale wanafunzi wake walikuwa wamejifungia katika nyumba fulani, anasema msiogope. Anasema usiogope, usiogope, usiogope. Na mimi alishaniambia usiogope, usiogope. Kwa nini analitumia neno usiogope? Anakuambia leo usiogope. Ukiangalia neno usiogope katika Biblia limeandikwa kwa zaidi ya mara 365, ambalo katika kila mwaka, kila siku kuna neno ambalo la ahadi na kwambia usiogope, usiogope. Liko leo usiogope, kesho usiogope, kesho kutwa usiogope. Kila siku kuna ahadi ya neno la Mungu usiogope. Hili andiko tukiangalia vizuri, anasema usiogope. Kwa nini? Kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike. Huyu mtu alifika hatua taifa hili likaanza kuogopa, likawa na hofu, likawa na mashaka, likataka kuanza kupunguza kumtumaini Mungu, kwa sababu shetani alikuwa ametumia silaha ya hofu. Bwana mwenyewe anazungumza kwa kutumia kinywa cha mtumishi wake Isaya, analiambia taifa la Israeli usiogope. Ukiangalia hapa analitamka yeye, lakini anawaambia watu, anatuambia pia sisi, kwa sababu neno lake li hai, neno lake li hai, kwa maana neno lake kama lilivyokuwa jana, kama lilivyokuwa kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, ndivyo lilivyo sasa, halijawahi kupoteza thamani yake. Usiogope, anasema usifadhaike. Nilipokuwa najaribu kuliangalia usifadhaike, lina maana ni hali ambayo moyo umefika hatua ya kuchanganyikiwa, haujui unakwenda wapi, hali ya moyo wa kukata tamaa, wa kupoteza tumaini, ya kutokuona kwamba hakuna mlango tena. Bado Bwana anasema usiogope, usifadhaike. Kwa nini? Anasema mimi, kwa maana mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wako. Mungu ni Mungu wa kibinafsi. Mungu ni Mungu wako wewe. Hivi tunasemaga Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Tangu sasa sema Mungu wa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, usiogope, usiogope. Anasema nitakutia nguvu, nitakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu gani anayesema taifa ambayo anasema hata leo hii nitakutia nguvu? Ni nguvu ya kuendelea mbele, ni nguvu ya kuendelea kuomba hata pale umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ya kuendelea katika neema ya Mungu hata pale ambapo huwezi. Anasema nitakutia nguvu mimi, usiogope, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Anaendelea mbele, nitakutia nguvu kwa sababu hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakutia nguvu kwa sababu hauna nguvu. Nitakutia nguvu ya kuendelea kuniamini. Nitakutia nguvu ya kuendelea kusamehe ambako pia huwezi kusamehe. Nitakutia nguvu ya kuweza kuwa na imani ambako imani imeshuka. Nitakutia nguvu ya kuweza kuwa na tumaini ambapo tumaini hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Hata hofu hicho kwa namna yote, kwa mlango na sura yote. Anasema hivi, usiogope, usiogope, nitakusaidia. Mimi nitakusaidia. Anasema hivyo hata katika mapito unayopita, lisikukwamishe ukatoka katika mstari katika kumtumaini Mungu. Anasema nitakusaidia, nitakupa hekima ya kuenenda, nitakuinulia watu watakukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitakufungulia mlango uliofunguliwa, nitakufungulia njia, usiogope, nitakusaidia. Anasema hata leo hii usiogope, usiogope, ijapokuwa majaribu yamekuwa mengi kama moto yaunguza. Anasema usiogope, usiogope, mimi ni gharika lije. Anasema hata hivyo nitakugarikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, nitakusaidia, nitakusaidia, nitakupa uwezo wa kuvumilia hata pale ambapo ulikuwa huwezi. Utavumilia, utavumilia mpaka utaona ushindi utokee. Napenda mtumishi mmoja japokuwa katika Zaburi ya 121 na ule mstari wa pili, hajajulikana sana mwandishi wake kama ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno lake linasema kwamba msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Zaburi ya 121 mstari wa pili anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, nitakusaidia. Msaada huo ni upi? Msaada huo katika Bwana, yeye aliyeziweza kuzifanya mbingu na nchi. Hakuna kiumbe chochote ambacho kiweza kuwa na uwezo wa kuzifanya mbingu na nchi. Usiogope, usiogope kwa jambo hilo ambalo liko mbele yako. Usiogope, nitakusaidia, nitakupa uwezo wa kuvumilia mpaka ushindi uone. Nitakusaidia, nitakuinulia watu wa kukusaidia, nitafanya mlango palipokuwa hapana njia. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Musa, usiogope, kwa nini kunilia mimi? Songa mbele. Akafanya njia baharini. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kushindwa kufanya la kwako hata liwe gumu kiasi gani. Usiogope. Shetani anapokuja akaweka hofu ndani yako, usiogope. Amina. Anasema naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wenye mamlaka wa Mungu, ni mkono wa ulinzi, ni mkono wa kuokoa, ni mkono ulio salama. Anasema nitakushika kwa mkono wa kuume wake, usiogope. Na Zaburi moja nisema Zaburi ya 34, 37 mstari wa 23 na mstari wa 24 anasema mtu wa Mungu anapokuwa anaanguka hawezi akaanguka moja kwa moja, Bwana anamshika mkono asianguke. Zaburi ya 37 mstari wa 23 na 24 utausoma baadaye. Ni kwamba Bwana ameahidi Utapoanguka hautaanguka moja kwa moja, yeye atakushika mkono, atakunyanyua ili usidondoke chini ukakaa hapo. Usiogope, usiogope, usiogope. Kwa hiyo neno la Mungu likijaa ndani yako kama andiko hili unavyoona, litakufanya uliamini neno hilo na uamini Mungu ya kwamba yupo atakusaidia, na yeye yupo anaona kila unaopitia, ujue kabisa yeye atakusaidia. Muamini tu. Kwa hiyo hata shetani alete hofu kulingana na tatizo unalopitia. Kama tulivyoongea asubuhi, yeye anatumia mazingira yetu ya kawaida ya shetani. Kama ni matatizo ya njaa anaona, kama ni matatizo ya kukata tamaa anaona, kama ni matatizo ya uchungu anaona, anapenya mle mle. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiogope, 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 usiogope. Lakini pia neno linatetea tumaini. Kuna wakati ambapo tumekata tamaa. Kuna mtu ashakata tamaa. Kuna mtu ashakata tamaa katika nyakati tofauti, ukakata tamaa kabisa. Kuna changamoto inaweza ikakupiga ikawa zito zaidi ya uwezo wako. Jamani, wakati tunafuatilia habari za Paulo, mtumishi wa Mungu amejaa nguvu za Mungu, anasema kwamba tulipokuwa, anaelezea tulipokuwa maeneo fulani, tulifika hatua ya kukata tamaa, hata tukakata tamaa ya kuishi. Alifika hatua kulingana na majaribu yalikuwa yamepita, wakakata tamaa ya kuishi, lakini wakakumbuka tu msaada wao huko kwa Bwana, wakaweka tumaini lao kwa Bwana pekee. Kuna wakati ambako tunakata tamaa, tunafika ambako mambo na majaribu yanafika juu, akili na nguvu zetu zinakuwa haziwezi tena. Ndipo ambapo sasa shetani anapita, anaweka kukatisha tamaa, usiendelee kumtumaini Mungu tena, usione mbele, uone giza. Kuna watu wanafika hatua hata kujinyonga. Kuna watu wanafika hatua ya kunywa sumu. Ni nini kimefikia hatua hiyo? Amefika hatua amekata tamaa, haoni mbele, anasema afadhali niondoke katika dunia hii. Anajua maisha ya mwisho wake ni hapa tu, amepoteza tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 15, Warumi 15 mstari wa 4 anasema kwa kuwa, Warumi 15 mstari wa 4 anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kumbe Paulo anaandika hapa, anatueleza leo kwa kuwa yote yaliyotangulia, yapi yaliyotangulia? Wakati Mtume Paulo anaandika kulikuwa bado hakuna agano jipya, kulikuwa na agano la kale. Anasema yote yaliyoandikwa katika agano la kale na historia yake na matendo yake na namna ambavyo watu walivyoishi, walivyofanya makosa, walivyomtafuta Mungu, walivyotembea na Mungu, walivyopita kwenye majaribu, wapi wa namna walivyoshinda, yote anasema yametangulia kuweza kutufundisha sisi, na sisi tusije tukafanya makosa tunapopita katika majaribu ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema tusiogope. Anasema yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi. Amina. Kwa saburi. Kwa saburi. Saburi ni uwezo wa kuendelea mbele hata unapopita katika majaribu. Anasema yameandikwa hata sisi tunapopita kwa saburi tu tuna uwezo wa kuendelea kustahimili hata majaribu yaje katika sura yoyote, kwa sababu tunapokuwa tunaona katika Biblia tunamwangalia Danieli alipita, tunamwangalia Ayubu alipita. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Bwana Yesu mwenyewe ambaye ni kielelezo, alipita. Mitume walipita. Tunapata saburi, tunapata uvumilivu, wa kuendelea mbele hata pale ambako kuna majaribu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na hiyo, ni kama nguvu ya ndani inayoachilia tumaini. Neno la Mungu linaachia tumaini kwa sababu linaanza kukukumbusha kwamba wapo waliopita, wengine matatizo makubwa kuliko wewe. Vumilia mwanangu, vumilia, litapita hii, vumilia. Inajengeka zaburi ndani yako, inajengeka tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na faraja ya maandiko ili tupate kuwa na tumaini. Faraja inatukumbusha juu ya habari za ahadi za Mungu kwamba tuvumilie, kuna taji la uzima milele. Tuvumilie ndugu, lipo taji la uzima milele baada ya maisha haya. Baada ya maisha haya machache na mafupi sana, tutapokea taji. Kwa hiyo tusonge mbele katika maisha kumtumaini Bwana. Kwa hiyo hata kama shetani atapitisha hali yoyote ya kukata tamaa, haitapenya, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya neno la Mungu lililojaa. Kuna ushida wa watu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 11 utaona kimejaa mashahidi wa afya imani waliojaa, waliotembea katika ushindi. Na ndio maana ukienda katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 inatuambia pale maneno, basi ikiwa sisi tumezungukwa na wingu kuu namna hii la mashahidi namna hii, nini maana yake? Anataka kutuambia hapa, anasema ya kwamba ikiwa na sisi pia tunapita kwa namna hiyo ile ambayo wenzetu walipita na wakavumilia na wakashinda, basi imetupasa na sisi, kwa sababu tuna wingu la mashahidi waliotuzunguka ambao walitangulia wakashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoyakumbuka hayo, ndio maana Warumi 15:4 anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Neno la Mungu linatupa tumaini. Hata shetani atumie mashaka, atumie kila namna, utakata tamaa, utarudi nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaendelea kumwamini Mungu, tutaendelea kuyatumaini maelekezo ya Mungu. Lakini neno linaleta nguvu wakati wa udhaifu. Wakati wa udhaifu, kuna wakati tunapita katika udhaifu wa namna mbalimbali kama wanadamu, ndivyo tulivyoumbiwa. Nyakati zote hazijalingana. Na maana ukisoma katika Mhubiri anasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kukasirika. Kila kitu kimewekwa katika majira yake. Kwa hiyo wakati mwingine kuna ule wakati wa udhaifu, shetani naye yupo pale, yupo nyuma, kwa sababu jua kwamba anakutafuta wewe. Kwa hiyo tunapokuwa na hekima ya neno la Mungu inatusaidia kukabiliana hata katikati ya udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 119 mstari ule wa 28 anasema nini? Nafsi yangu yayeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Nafsi yangu yayeyuka. Huyo alikuwa Daudi, mtumishi wa Mungu, ameelemewa, nafsi yake imeelemewa na uzito, hawezi kusonga mbele. Lakini angalia alichokumbuka hapa, anasema, anamwambia sasa Bwana, anamkimbia Bwana, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Anamkumbusha kwa sababu nini? Neno limejaa ndani yake. Katika haya tunapojaa neno la Mungu haina maana tutapita katika majaribu. Tutapita katika majaribu. Daudi alikuwa amejaa neno la Mungu, lakini pamoja na kujaa neno la Mungu lilimsaidia asitoke katika hali ya uasi ndani yake ya kutokumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi yangu yayeyuka kwa uzito. Nini alikuwa amefanya? Kwa amekata tamaa, mawazo ya kushindwa yalikuwa yamekaa ndani yake, alikuwa hawezi kuendelea mbele tena. Nafsi yake imeyeyuka, nafsi yake imezimia. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na sisi kuna nyakati ambazo nafsi imezimia, huna tumaini tena, huna tumaini tena, huna tumaini tena, huna tumaini tena. Nimeshuhudia watumishi wa Mungu walikuwa wamejaa na nguvu ya Mungu wakirudi nyuma. Watumishi wa Mungu walijaa nguvu ya Mungu. Nini kimetokea?
Nini kimetokea? Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu alikuwa akiomba sana sana sana, lakini wengi mmeusikia. Alikuwa ni mtu wa kufunga sana na kukaa katika uwepo wa Mungu, kumtafuta Mungu sana. Lakini kumbe kanisani huku yeye yupo kule, mambo yameendelea, yanabadilika, yanaenda tofauti. Na akagundua kwamba baadaye akaja kugundua kwamba mke wake ndiye alikuwa mmojawapo wa kuwa amemgeuka. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kama mna mfano huu mnazungumza ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano kwa maana ya kuelewa. Mtumishi wa Mungu akajawa na huzuni na kukata tamaa alipogundua yale yaliyotokea. Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa anakaa uweponi wa Mungu muda wote, muda wote yupo katika uwepo wa Mungu kumtafuta Mungu. Mtumishi baada ya kuona yaliyotokea alimwacha Mungu. Nafsi ilifanyaje? Nafsi yeyuka. Inawezekana sisi katika namna kuna mambo tunapitia, kama ni hivyo hata kanisani siji. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Nini imetokea mpaka mtu anasema hata kanisani siji? Kama ni hivyo hata kuomba siombi. Uko unaomba ghafla unaanza kupunguza kuomba, uombi tena. Nafsi imefanyaje? Nafsi imeyeyuka. Shetani ameweka, umepoteza tumaini ndani yako. Neno linasemaje? Angalia mtumishi wa Mungu Daudi anasema nafsi yangu imeyeyuka. Anakiri mbele za Mungu, hajamficha Mungu. Angalia anachosema, mimi nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Unitie nguvu. Nguvu ya kweli inatoka kwa Mungu peke yake. Ukisoma katika ile Isaya ya 40 mstari wa 29 anasemaje Bwana? Anasema huwapa nguvu wazimiao, wao unaongezea nguvu yeye asiyekuwa nazo. Wapa nguvu wazimiao. Kumbe katika safari yetu kuna wakati ambapo pia nguvu za rohoni zinapungua. Tunaweza wakati mwingine tukazimia kabisa, lakini tuwe kama mtumishi wa Mungu Daudi akamwelekea Bwana, kweli nafsi yangu imeyeyuka, unitie nguvu sawa sawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa na ahadi za Mungu. Neno, tunaposema neno, zipo ahadi za Mungu. Kwa mfano hii, usiogope, si ahadi ya Mungu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama litakuja jaribu katika namna yoyote, halitakutoa kwa Mungu. Utabaki vile vile. Hata kama unapita katika jaribu, lakini utabaki katika mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linazaa ujasiri wa kiroho. Neno linajaa ujasiri wa kiroho, neno la Mungu. Unamkumbuka mtumishi wa Mungu Yoshua. Musa alipoondoka, alipofariki, kumbuka Musa ndio amewatoa wana wa Israeli kutoka Misri utumwani. Wamekwenda, wamekwenda, wamekwenda safari yao, wanataka kwenda katika nchi ya ahadi, wakiwa bado wako jangwani, wanataka kuelekea nchi ya ahadi. Bwana akamtoa Musa, akamchagua Yoshua ambaye alikuwa ni kama mtu ambaye wa kumsema nani wale ambao wa kumsaidia, wa kumsaidia tangu ujana wake, yuko pamoja na Musa, kama ni kubebea begi, kama ni kubebea hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko karibu na nani? Tangu ujana na Musa. Bwana anamwambia Yoshua mwana wa Nuni, anaweza kumwambia Musa, huyo ndio atakuwa. Lakini kumbe anapomtazama Musa, Yoshua anaona ndani yake ujasiri umeondoka. Hana tena ujasiri baada ya kuambiwa kundi hili la watu kama watu milioni 2 Wewe ndio unatakiwa sasa ukawalishe zile nchi za ahadi. Kulikuwa kuna mataifa mengi ambayo unatakiwa yapigane nayo, huwezi kuchukua tu, wewe ndio utakaowaongoza. Angalia sasa Bwana anachomwambia Yoshua, anamwambia katika Yoshua 1:8-9, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yoshua 1 mstari wa 8 na ule wa 9, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali utafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia, upate kutenda sawasawa na maneno yote, sio moja, yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Anaendelea tena kumwambia, kumuuliza Yoshua, je, si mimi niliyeamuru haya maneno? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Naona neno linaendelea tena pale sasa na Isaya ile tulisoma Isaya 41 mstari wa 10, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Inawezekana katika njia zako zote unapita unahisi uko peke yako, lakini Bwana anasema usiogope, usiogope wala usifadhaike katika jaribu la aina yoyote. Ile kitendo tu cha kuwa na neno la Mungu ndani yako linakwambia usiogope, usifadhaike. Yoshua huyu mwana wa Nuni alikuwa anaangalia kazi iliyoko mbele yake ya kupigana na mataifa na yeye ndio kuwaongoza. Anamwambia Bwana, nenda kasome neno katika kitabu, kitabu na maneno yake yote yakawe ndani yako mchana na usiku. Alimpa kazi ya kusoma usiku, ya kuwepo mchana na usiku, ya tafakari yale, sio tu ya tafakari, ukapata kuyatenda sawa sawa na kila neno lililoandikwa ndani yake. Anamwambia ndiko utapostawi sana, ndipo utakapofanikiwa sana. Anatuambia hapa leo hii maneno yaliyoandikwa katika kitabu. Ukiona mwenzako amesinzia, basi hebu tusimame kidogo, naomba tusimame kidogo, tusimame kidogo, tusimame kidogo, tusimame kidogo, tusimame kidogo, tujinyoshe, tujinyoshe, tujinyoshe tu, ili usingizi usipate usingizi kwa muda mchache. Tunaonana Jumatano, tunaonana Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo basi usilale sasa. Ukiona unataka kusinzia, kaa, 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 kaa. Yoshua alihitaji uongozi wa Mungu. Alimwambia usitegemee uzoefu wako. Wewe umekuwa pamoja na Musa tangu ujana wako, ukimwangalia, ukiona yale matendo makuu yanayotendeka wakati walipokuwa Misri jangwani pale, lakini usitegemee uzoefu wako. Kwa Mungu hatutegemee uzoefu kwamba mimi nilitembea na Mungu. Hapana. Kwa Mungu inategemea uaminifu wa neno lake. Tunapolishika neno lake, ndipo anasema upate kufanikiwa sawasawa na yote yaliyo katika neno hilo. Nini kinachofanikisha? Neno lake, neno lake. Kwa hiyo neno tunapolishika ndani yetu linajenga ujasiri, kwa sababu unakuwa hauko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utakapoyashika haya usiogope wala usifadhaike, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo hata kama linakuja jambo lolote la hoga, unaona kabisa kwamba huna ujasiri kabisa, anasema leo hii usiogope. Siri yake ni kusoma neno la Mungu tu. Jaza moyo wako neno la Mungu, jaza akili neno la Mungu, yatafakari maandiko ya Mungu, wewe tafakari tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiko neno la Mungu linasema, ndipo utaweza kufanikiwa sana na kustawi na kustawi. Amina. Ndipo utaweza kufanikiwa sana na kustawi. Na tupate nafasi pia ya kuomba. Amina. Tutapata nafasi kidogo ya kuomba, ya kumwalika Bwana aweze kushuka.
Aweze kutuhudumia kwa nguvu sawasawa na neno lake linavyosema. Amina. Yupo, yupo, yupo. Lakini pengine neno ni upanga wa Roho. Nishasoma mara nyingi. Ukisoma Waefeso 6 mstari wa 17 anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno ni silaha, tulisema wiki iliyopita, ya kushambulia. Neno la Mungu sio tu kujilinda, lakini la kushambulia jinsi ya mashambulizi. Kwa hiyo shetani akiingiza kitu fulani ndani yako, wewe unashambulia, unakiondoa kwa neno la Mungu, unakipangua kwa neno la Mungu. Amina, mtu wa Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linatakiwa lijae kwa wingi ndani. Kila siku soma neno la Mungu. Soma asubuhi, soma mchana, soma jioni. Soma asubuhi, soma mchana, hivyo hivyo. Wewe soma tu, wewe soma tu, soma tu. Kama unavyosoma ni lazima kukaa ndani. Neno linakaa kwenye moyo, linaenda kwenye moyo wako. Amina. Linajenga misuli ya imani. Itakusaidia utakapopita katika majaribu. Neno, Roho Mtakatifu atakutumia neno hilo kukukumbusha. Lisome, lielewe, lihifadhi moyoni, litafakari. Amina, likiri. Hata wakati wa kuomba, basi omba pia kwa maneno ya Mungu na ahadi za Mungu. Hata Yesu mwenyewe, Bwana Yesu, tumeangalia mifano yake, tuangalie alitumia neno. Nimeona katika wimbo wa neno, ule wimbo wa neno ambao ulikuwa kaimba kwa wanakwaya, kutuimbia wimbo mzuri sana, na akaeleza hata Bwana Yesu mwenyewe alitumia neno, neno la Mungu ambayo ndio tunasema upanga wa Roho, neno la Mungu. Yesu mwenyewe alitumia alipojaribiwa. Alipojaribiwa, tuangalie kidogo katika Mathayo 4, ukisoma katika mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunaona Yesu mwenyewe alipojaribiwa alitumia neno la Mungu. Tuangalie jaribio la kwanza, tuangalie jaribio la pili na tuangalie jaribio la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza, mwambie jirani yako, tunajifunza mbinu za kuweza kuishi maisha matakatifu na mbinu za kumshinda shetani. Tunapoishi maisha matakatifu, maana yake kwamba tunamsogelea Mungu, tunakuwa rafiki na Mungu. Amina. Jaribio la kwanza tunaipata katika ile Mathayo 4 na ule mstari wa 4. Jaribio la kwanza linaitwa jaribio la tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili. Biblia inasema Yesu alipokuwa amefunga akiwa jangwani siku 40 mchana na usiku, inasema alipokaribia akaanza kuona njaa. Alipoona njaa, Biblia inasema mjaribu akaja kumjaribu. Kwa nini? Aliona njaa. Nilikuwa nasema hapa asubuhi kwamba mjaribu anapokuja, anakuja anaangalia mazingira ya hali yako ulio nayo ya kweli kabisa. Kama kuna kata tamaa, kama kuna hali ya njaa, kama kuna hali ya namna yote ile, anakuja kwa hali hiyo hiyo ulio nayo. Hapa Yesu alianza kusikia njaa, akaja. Tuangalie katika Mathayo 4:4 anasema nini? Naye alipomwambia kwamba katika mstari wa 3 tunaona pale kwamba ikiwa ni mwana wa Mungu nigeuze jiwe hili liwe nini? Si ndio? Akamwambia, naye akajibu akasema, imeandikwa mtu ataishi. Yesu mwenyewe anatumia neno la Mungu kumpiga shetani. Hakumpiga kwa maneno ya kawaida. Alimwambia imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu mtu ataishi. Ila kwa neno la Mungu, ila kwa ushirika wa Mungu, ila kwa maombi, ila kwa utii na imani, mtu ataishi tu kwa chakula cha kimwili.